Msako wa kumtafuta mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Bangara wilayani Babati, Joel Johannes mwenye umri wa miaka 14 aliyepotea tangu Septemba 14 mwaka huu walipokwenda mlima Kwangara kwa ziara ya masomo, sasa kuhamia mtaani. Joel alipotea tangu Jumamosi iliyopita akiwa kwenye ziara ya masomo katika mlima huo uliopo wilayani Babati mkoani Manyara. Kwa mujibu wa mkuu wa shule hiyo Emmanuel Dahaye, amedai katika mazingira ya sasa wanahisi mwanafunzi huyo ametoroka, yuko mtaani, hivyo kwa sasa nguvu kubwa inapelekwa huko kumtafuta. Amesema kuwa siku ya safari hiyo ya masomo Septemba 14, 2024 ilihusisha wanafunzi wa kidato cha pili ambao walikuwa 103, ambapo kati yao wasichana walikuwa 62 na wavulana 41, na kwa kuwa baada ya mwanafunzi huyo kupotea walianza kumsaka hadi leo bila mafanikio. Akizungumzia tabia ya mwanafunzi huyo, Mwalimu Dahaye amesema kuwa mwanafunzi huyo hakuwa kuonyesha tabia yoyote mbaya. Jinsi alivyotoweka. Baadhi ya wanafunzi wenzake walipopanda naye mlima wamedai kuwa siku hiyo mwenzao alikuwa tofauti na siku nyingine na kuwa alikuwa na hali ya kujitenga na wenzake tofauti na ilivyo siku zote. Mmoja wa wanafunzi hao, Amani Moleli, amedai kuwa wakiwa wanapanda kwa makundi, yeye akiwa kundi la pili na wenzake, walipokaribia kileleni walimkuta Joel amekaa chini ya mti peke yake akijikuna kwa madai kuwa amepita kwenye majani yamemuwasha. Akizungumza leo Ijumaa Septemba 20, 2024, Katibu Tawala wilaya ya Babati Halfani Matupula amesema licha ya kuongeza nguvu ikiwemo mgambo 60 walioungana na vyombo vingine vya usalama, wananchi na wazazi, hadi sasa hawajafanikiwa kumpata. Halfani amesema kwa sasa jitihada zinapelekwa upande mwingine kwa jamii kwa sababu inawezekana mwanafunzi huyo amepotea kweli baada ya kuachwa na wenzake mlimani akashuka mwenyewe. Mmoja wa waongozaji aliyepanda mlima na wanafunzi hao alijitambulisha kwa jina la Adam amedai siku ya tukio wakati wanarudi walikutana na kundi la wanafunzi waliopotea na wakamuita wakawa mbele wakaanza kushuka mlima. Amedai walipofika mbele wanafunzi hao walidai kuwa Joel hawakumuona na kuwa walilazimika kurudi nyuma na kuanza kumsaka mwanafunzi huyo huku wakimuita jina lake bila mafanikio, na baadaye walirejea na kuwarudisha wanafunzi wengine. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.